Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
So siku za hivi karibuni bana, matukio ya wachekeshaji kutokea kule nchini Marekani kuweza kuvamiwa na kuweza kupigwa and stuff like that yamekuwa yakipamba moto, kwa sababu tunafahamu kwamba Chris Rock aliweza kuvamiwa akiwa jukwani na alipojaribu kufanya utani na mke wa Will Smith, so mzee baba aliweza kuchukia na kuweza kupanda jukwani na kumchapa kibao. Lakini tunavyoambiwa kwamba this time bana, Will Smith yupo nchini India, lakini pia ameenda huko kuweza kupewa matibabu ya kuweza kuzimudu hasira zake pindi ambapo zinamshawishi kufanya kitu kibaya and stuff like that. So Will Smith bana aliweza kubeba familia yake na kwenda nayo huko. So habari ambayo nataka nikudondosheni kuhusiana na mtu ambaye ameweza kumvamia mchekeshaji Dave Chappelle kwenye tamasha la Hollywood Bowl usiku wa kuamkia juzi, nadhani kama sijakosea hivi, huko jijini Los Angeles Marekani bana. Tunafahamu kwamba Dave Chappelle ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia hii hapo ya stand up comedy. Sasa bana, wakati mwamba huyu hapa akiendelea kuchekesha jukwani, aliweza kuvamiwa na kijana ambaye anatambulika kama Issa Rae, ambaye mpaka this time nakuletea news hii hapa ni kwamba aliweza kukamatwa na polisi, lakini pia aliweza kuachiliwa kwa dhamana ya dola 30,000 hivi kama sikosei, ambazo ni zaidi ya milioni 69 za Kimarekani. So hii imechukua sakata hili imeweza kuchukua sura mpya kabisa kutokana na vitendo hivyo kuweza kuwa vingi katika siku za hivi karibuni, kwa sababu huyu ni mchekeshaji wa pili sasa ambaye anavamiwa akiwa jukwani and stuff like that. Na kwa mujibu wa ripoti ambayo NY Post imeweza kuiandika, kijana huyo aliweza kumvamia mchekeshaji huyo jukwani akiwa na bunduki mkononi, ambayo bunduki hiyo ndani yake kulikuwa na kisu ambacho alitumia kumdhuru mchekeshaji Dave Chappelle. Tunaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo wachekeshaji hawa wanakuwa wako salama, lakini pia watu wengi sana wanao perform majukwani na nini, tunaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo hawako salama. Unaweza kuona ndio maana pengine wasanii wakubwa wanaweza kupanda na mabodyguard na vitu kama hivyo. Unaweza kuona kwamba kumekuwa na mashabiki wengi kuvamia mastaa ambao wanawapenda, so hii inaweza kuwa sababu ya mastaa hawa kuweza kuvamiwa na vitu kama hizo hapo. So niandikie kwenye comment hapo, lakini pia nitaenjoy sana nikisoma comment yako. Unaona nini kwa kitendo hichi ambacho kinaendelea kushika kasi huko nchini Marekani kwa watu mbalimbali kuweza kuvamia stage na kuweza kuwazuru watu ambao washereheshaji wa stage hizi hapo na ama washereheshaji wa show hizi hapo. So mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.